To my channel. And also press this bell icon.
Simba afu unakujaje kwenye supu ya Yanga?
Kwani hii supu haituhusu?
Haiwahusu.
Inatuhusu. Bila sisi kufungwa hii supu isinge kuwepo Jangwani leo. Sisi tumefungwa na ndio maana tunahusika kwenye hii supu. Supu ni yetu sote, aliyeshinda na aliyeshindwa.
Watu wanauliza hivi Simba mtamwacha Yanga mpaka lini aendelee kunywa supu?
Yeah. Yanga hatumwachi. Yanga anatulazimisha. Yaani ukiangalia aina ya matokeo anayopata Yanga, kuna mechi inakuwa ngumu, alafu unapigwa ile unatoa utoi. Unatoa utoi. Kilichotokea jana ni high pressing walioifanya Yanga. Walikuwa bora kwenye maeneo mengi. Umeelewa? Backline imecheza vizuri, viungo wakati au mbele sasa ndo hawafai. Wametulazimisha, tumefanya makosa, tumeadhibiwa. Lakini mimi swali nikiangalia aina ya goli tulilofungwa ndo linaniumiza mimi moyo wangu. Musa Pinpin Camara unahangaika na mpira wa nje wa nini? Kisa tumekusifia wewe ni Spiderman. Kisa tumekusifia unajua kudaka. Kisa tumekusifia goalkeeper bora, unataka na wewe kama Diarra yani. Unauleta. Ule mpira hamna goalkeeper wote hata Ulaya anaweza kaurudisha ndani. Ule mpira una punch. Ule umepigwa cross huwezi kuuficha. Haya umeutoa umeurudisha ndani. Nani yuko nani? Yuko Maxi Mpia Nzengeli. Pembeni yako anakusubiria. Anaupiga ndani Kapombe anaokoa Kijili akasema usinitanie. Unaokoaje mali inaelekea golini?
Chome wenzako wanalia na refa, wewe unatabasamu.
Asa refa akafanya nini?
Refa akapeta penati.
Nisikilize, Kibu alianguka zaidi ya mara tatu before ile faulo. Alijiangusha zaidi ya mara tatu. Hadi Diarra akawa anamuonesha alama tatu, refa umpe hata kadi. Kwa hiyo ikitokea serious umechezewa faulo, ikitokea serious umechezewa faulo, refa anaweza akapeta pia. Tulipaswa wachezaji wawe serious kidogo, kikubwa, haya umekitwa. Inakuwaje?
Kwa ile imetokana na yeye.
Yeye mwenyewe ndo kasababisha. Kama ingekuwa iko strong zile za mwanzo. Ile pale, lakini so serious contact bwana. Ni contact za kawaida, mvua, matope, unatereza.
Mvua ile ni mvua, mvua pamenyesha matope ameteleza.
Wana Simba tusilalamikie sana Kayoko, kabalance sana mchezo. Kayoko kachezesha ni haki. Sema marefa wa Tanzania wana asili ya kubezwa, hatuamini vya kwetu. Hapa ingekuwa ni Arajiga kachezesha vile sifa kibao, lakini Kayoko jana kachezesha vizuri.
Ngata nyama kwanza, ngata supu kwanza, ngata supu.
Ngoja nipoze.
Bwana mchome limao umewekewa?
Ngata supu kwanza.
Limao hili.
Afu uzuri wa hii nyama.
Kunywa mchuzi, kunywa mchuzi kwanza.
Uzuri wa hii nyama ni laini.
Kunywa mchuzi, kunywa mchuzi kwanza.
Limao hili.
Tuendelee sasa.
Umeelewa?
Yanga ni bora sio bora?
Yanga bora.
Bwana mchome.
Huwezi kufungwa na timu mara nne ukasema sio bora, ni unafiki.
Mara ya kwanza bwana maduka yalikuwepo pale.
Msimu huu maduka hamna na tumefungwa.
Mwamuzi.
Alafu kilichoniuma, aliyeanzisha goli ni Duka, tulikuwa tunamsema Clatous Chota Chama. Kapiga free kick ya kigaidi. Yule ndio tunamwambia amesha. Na mimi kipindi nimekaa na wakina mwalimu waliniambia mchome goli letu analo Clatous Chota Chama. Na alivyoingia Clatous Chota Chama nikaona watu wanainuka wanashangilia, akasema tumeisha. Alivyoinuka Chama nikaona watu wanashangilia wananchi, akasema tumeisha.
Bwana.
Tumeisha. Ile mechi ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wetu kwa sababu quality isingeamua, na wananchi wana vitu vingi wanavijua kwenye dabi. Kwa hiyo nikaamini kabisa wazee kamati za ufundi haziamui tena mechi. Ni ngumu sana kumfunga Yanga huyu. Tusajili wachezaji walio bora. Dirisha dogo tunahitaji 7 bilioni zingine. Bilioni hii imefeli.
Milioni 7 hii imefeli. Hata msimu katikati bado.
Tunataka bilioni 7 zingine. Bilioni 7 zingine.
Tajiri yupo lakini.
Tajiri ajiandae bilioni 7 zingine alete watu. Otherwise dabi ijayo tena mbanganja. Tutafungwa dabi hadi tukome.
Lakini ile dabi inayokuja wanasema iwe isiwe.
Engineer naye anaangalia wachezaji. Sasa omba Yanga watu sajili na wenyewe wataleta vyuma, na kama unavyojua wale watu wana macho ya wachezaji. Kwani Yanga Kijili hawajamuona? Mimi Kijili bana lile goli mimi hapana. Yaani mimi ningekuwa Clatous magoli, mimi Kijili namweka chini. Nyuma yake palikuwa hamna mchezaji wa Yanga. Katoka kule kabisa kaja huku. Kuna haja gani?
Lakini kiongozi wenu mjumbe Magoli analia sana na Pinpin Camara, analia sana na mwamuzi.
Spiderman kweli ana haki ya kulaumiwa lile goli. Yeye ndo source ya kila kitu.
Wanasema watampeleka kwenye corner cry. Unaifahamu corner cry?
Akona Clay sijui nimeona.
Unajui?
Nikajua ni Kanakli.
Ile unaambiwa utasema ukweli usemi. Yaani mnakuwa wawili tu.
Kwa lile duka. Musa kama la duka tena.
Na akasema ukweli utafahamika.
Na anataka kuongea.
Kuna uwezekano lile duka. Wananchi jamani. Hamna, Musa Kamara kaokoa michomo Aziz Ki ile. Mbona kacheza vizuri Musa Kamara, ni sifa tu ndo zimemponza. Mimi namtetea Musa Kamara. Kama wachezaji wa Simba tukiwaacha huru, msemaji akitoka anazungumzia mpira, Simba tuna timu. Lakini kama tutaendelea kuwajaza vichwa, tutapigwa na timu hadi za watoto. Mimi nakuapia. Sifa ndo zinatuponza. Yaani ukiangalia tunacheza vizuri ila sifa. Nataka uoneshe spider. Mimi ni spider, I will show how much naweza kudive. Una dive mpira wa Chama.
Si gap la alama 5 mapema hivi ubingwa upo kweli?
Alama 2 bana. JKT hadi washinde. Mimi sijaamini alama 5, lakini akishinda mechi ya JKT, Yanga akatuacha alama 5, ubingwa
Na mnaenda Mbeya leo.
nani Simba?
Mnafuata Tanzania Prison.
Samson Mbangula.
Samson Mbangula huyo. Hatutashinda. Tunawafunga lakini kwa mbinde.
Mwalimu vipi? Naona umemwachia uwanja afanye mambo.
Mchome na balaa. Kapewa chapati kaja na mkate. Huyu mwanangu, shika bwana mkate wako mwanangu. Sasa sosi. Tumemsikia Magoli. Na mimi nimerudia tena, hata kuna page yao nimecomment. Anajifichia kwa changamoto ya waamuzi. Unanielewa? Usajili huo kama unasema wewe, kamleta Magoli. Okejepha kamleta Magoli. Avonten nani Nouma kamleta Magoli. Kwa sajili alizozileta zimefeli.
Mbona umtaji Debora?
Narudia tena, Debo mchezaji na yeye kapotea mechi yote.
Mwalimu.
Anarukaruka tu jana anacheza mirafu tu. Tuzungumze ukweli, Debora kwa mcheza mirafu tu. Na Kayoka ngo kwa siasa kwa namba kadi nyekundu.
Mbona umtaji Kibu Dennis?
Narudia tena, hajamleta yeye, Kibnensi kamkuta. Nazungumza wachezaji ambao ameleta yeye dirisha dogo. Yeye ndo ameleta wale wachezaji, amemwambia Mo kasajili wachezaji. Kamleta Nouma, kamleta Okejepha, kamleta Kamara, unanielewa? Kamleta Mukwala, kamleta nani, kamleta Joshua Mutale. Sajili zote ambazo zimefeli anajifichia kwa nani? Kwa waamuzi. Si unanielewa? Kwa mashabiki, mtu wa kwanza kumlaumu na kwenda kuruka naye ni Magoli.
Lakini wao waliamini anaporudi Magoli Simba inaenda kurudi kwenye ubora wake.
Shehe yule hawezi kupambana na Yanga Afrika. Yanga Afrika tumazidi mbaya katika quality. Na wewe Sosi ukaambie Yanga first half wamemiliki mpira 51%, Simba 49. Dakika 77 Yanga miliki mpira 55%, Simba 45. Mwisho wa mchezo Yanga 54%, Simba 46. Shoot on target Yanga 4, Simba 3. Si unaelewa? Shoot off target Yanga 4, Simba 3. Nani alizidiwa? Sosi, nani alizidiwa? Nani alizidiwa? Nyie waambieni ukweli, zile takataka ambao wamezisajili waziondoe. Ndio maana jana kocha Fadlu baada ya mechi kuisha akasema tunahitaji kusajili, akasema tunahitaji striker. Ateba umemwona yule Ateba sema kuja dirisha dogo, uongo kweli?
Na kweli.
Ateba baada ya katika ngao ya jamii Simba dirisha kubwa, sio?
Dirisha kubwa bwana.
Kuna ngao ya jamii baada ya kufungwa kocha akasema tunahitaji striker. Striker naye wakamleta Ateba, si ndio? Ateba jana hana shoot on target na huyu ni striker. Yaani striker ambao umemleta amekuja, narudia tena.
Si mlikamia?
Striker ambao umemleta katika mechi ana shoot on target. Kwa tafsiri yake maana yake striker ambao umeleta ni mzigo. Ateba na goli ya offside na Azamu. Ateba na goli ya penalty na Costi. Hawezi kusema huyu ni striker.
Mali mbona inakaa?
Narudia tena.
Mali inakaa.
Kaka kauliza jana.
Mali kwa Ateba inakaa.
Inakaa wapi? Jana kaikuwa hapo anabaka tu. Anatembea naye tu, anapiga hapa, anapiga hapa.
Anapiga kichwa, anapiga mguu.
Anapiga mguu anatoboa huku, anapiga huku. Watu wakasema mzigo ule pale. Narudia tena.
Mimi naacha interview naondoka.
Sosi, usiondoke Sosi.
Mimi naondoka.
Sosi usiondoke, unajua kitu kimoja?
Ateba ni hatari.
Narudia tena Kosi mdogo wangu. Kosi au nimekosea?
Umekosea.
Sosi. Sosi mdogo wangu, nataka nikwambie. Leo hii TFF wanalalamikiwa na bodi ya ligi. Mimi mechi ya kwanza Simba mpaka sasa hivi inatakiwa na pointi 2 au pointi 1. Narudia tena, yani Simba msimu huu sasa hivi katika mechi 6 angekuwa hata kwa pointi 1, pointi 2. Marefali wamewabeba na madanganya kama timu yao ni nzuri. Timu yao ni mbovu. Na wao ubovu huo, na mimi nimesema Simba hii ni mbovu kuliko Simba yoyote ambayo ishakumbwa.
Ubovu wa Simba uko wapi?
Narudia tena. Simba ubovu wake kuanzia usajili. Yaani wana usajili mbovu, wana playing of style, wanavyocheza wanacheza ovyo, hawana wachezaji wa maana.
Ila mwalimu mzuri.
Mwalimu mzuri Fadlu. Fadlu nimekuambia hivi, Fadlu tangu aumbwe kwake yeye ameumbwa kwa kocha msaidizi. Fadlu maana yake ni sana msaidizi ni kama kibarua katika ujenzi wa nyumba. Angekuwa kipindi cha koloni naita manamba. Narudia tena, nyumba anabomoa.
Ukimwachia nyumba, ukimwachia je?
Hawezi kusimamia. Ni lazima awe juu yake mtu asimamie kwa sababu ni kocha mdogo. Angekuwa na uwezo mkubwa maana yake Simba hii angepeleka kwenye klabu bingwa. Simba ingekuwa bingwa ngao jamii. Kwa makosa ya Magoli kumleta Fadu mwenye uwezo mdogo, leo nalalamikia waamuzi. Makosa ya Mo, na mimi nimwambia hivi, Mo ni mpaka aje kumpigia magoti GSM. Amwambie kaka nisamee. Hivi tukaendelea tutapiga mechi 10 mfululizo. Na hayo malalamiko yao ambao wanahitaji, mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika ni Engineer S Saidi. Malalamiko yao walete hapa Jumatatu asubuhi. Bosi wao watatue. Kama wana changamoto ya usajili, kama changamoto ya waamuzi, waje kwa Engineer S Saidi. Ndio mwenyekiti wa vilabu vyote. Anatakiwa kuzungumza katika Simba ni wawili. Aidha Mo Dewji au azungumze nani Mangungu. Yule Magoli na Kisugu ni baba mmoja, ni wote wanachama tu. Yaani mtu kama yule na nyinyi waandishi habari msikiliza.
Na nasikia mwalimu Magoli mnaendelea kujumlisha tu, amefika 9 sasa hivi.
Sasa magoli 9 na supu tunamnyoa. Na tumwambie hivi, nimeongea toka na Kamwe. Mabango tunabandikia. Yaani supu la goli moja tunaweka mabango about 9.
Mnajumlisha kuanzia mlipowafunga 5 mpaka leo.
Mpaka leo tunabandika. Tunapeleka pale Msimbazi.
Pale pale 9-2.
9-2 mpaka vinavyofika 100. Na mpaka waseme, watu waambie waende ukasajili, wache utoto. Miaka 5 nyuma changamoto kama hizi mashabiki wa Yanga walikuwa wanazungumza, si ndio? Lakini baadaye tukasema hapana, tulete watu. Tulivyoleta watu, umesikia mashabiki wa Yanga wanalalamika. Wao hawana watu. Hawana wachezaji. Leo hii Kagoma, sikia. Yaani Kagoma, tuambie wewe mwanangu. Kagoma ni wapi umeona ambao unasema Kagoma ni amecheza kwa uzoefu ni wapi, timu gani?
Mlimtaka lakini.
Narudia tena, wapi ambao umeona amecheza kwa uzoefu? Yaani leo Kagoma anaanza Okejepha na kabenchi.
Eh?
Kagoma Simba anaanza Okejepha ambao mchezaji wa kigeni akabe. Tatizo ni quality.
Kwani Kagoma mbaya?
Narudia tena.
Kwani Kagoma mbaya?
Kagoma sio mchezaji. Kagoma maana yake ni mchezaji wa kawaida.
Mbona mlimtaka?
Narudia tena. Kagoma sio tukumtaka. Sisi hatukumtaka blaza, sisi hatukumtaka.
Si mikataba tulioneshwa?
Tungemtaka leo Kagoma angekopo Yanga. Sisi kwa wadanganya tunataka huko tunataka huko, lakini narudia tena.
Lakini mlishamsaini.
Kumsaini.